Mwachie, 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 mwachie. Hebu endelea kumwombea. Rikabasaparaba. Sogea hapa, roko sabarabash. Nyosha mikono yako. Nyosha mikono yako juu. Shika rabababababash. Nguvu ya Bwana iko mahali hapa. Nguvu ya Bwana iko mahali hapa. Uwezo wa Bwana uko mahali hapa. Kabla sija kusogelea wewe adui, wewe adui unaifuatilia, unayefuatilia watumishi, unayefuatilia watoto hawa. Mliingia kwa mkataba, mliingia kwa ruhusa aliyowaruhusu yeye mwenyewe, lakini leo naenda kuwangoa, naenda kuwangoa. Giza liondoke, giza liondoke na nuru ije kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rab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 a. Nachia miali ya moto, pokea. Rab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  Shuka zaidi ya mawazo yake, shuka zaidi ya mawazo yake, shuka zaidi ya maombi yake, shuka zaidi ya furaha. Pokea. Tuko mbele za Bwana kwa maombi. Wiki wakfu hili la kupokea miujiza, maajabu na ishara, na wewe siku yako leo ya kufunguliwa leo, kufunguliwa milango iliyofungwa na wanadamu, naivunja, vunja, toka adui, toka adui, toka ila za shetani, toka ila za shetani, toka ila za ibilisi, toka ila za ibilisi, toka mpango wa shetani, toka nguvu za giza, toka uharibifu, toka uharibifu, toka adui, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, kwa jina la Yesu. Rikabakababasabasa rambakabakaba. Nyosha mkono wako. Rikabakoroba sapa raba sapa raba sa raba sapa raba ba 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 ba. Rishe sheterebe. Mashtaka ya shetani anayokushtaki, mashtaka ya shetani anayokushtaki, ajui ya kwamba umemkuja mbele za Bwana, ajui kama umesogea mbele za Bwana. Mashtaka ya ibilisi anachokushtaki chochote, na kiondoa sasa, na kiondoa sasa, na kiondoa sasa, naondoa sasa, naondoa sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ora baba, ora baba, ora basaka rabasa, linda rabaka rabasa, shanda rabaka rabasa. Mwamini tu Mungu, mwamini tu Mungu. Risa katarabakasa. Tangaza funguliwa mtoto wangu alipofungwa bila kujijua, alipokamatwa bila kujijua, alipofungwa bila kujijua. Yeyote aliyemfunga, ikiwa rafiki yako, ndugu yako, kwa jina la Yesu achia. Nafungua kifungo hicho, nafungua kifungo hicho, nafungua kifungo hicho kupitia hewa, kupitia vyakula, kupitia maneno. Funguka! Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, rabakasaka rabasaka rika baba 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 lamba baba baba baba. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Oh, rokoboko boko rabasaka rabash. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Inda rabakoboko rabasaka. Katika jina la Yesu, Bwana mkumbuke binti yako. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, aachiliwe kila kona ya maisha yake. Achieni maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, maisha yake, hatima ya maisha yake iko katika mikono ya Mungu, sio ya wanadamu, sio ya wazazi, sio ya ndugu, iko kwa Mungu wake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu simama juu pale ulipo. Nyosha mikono mbele za Bwana kwa namna moja au namna nyingine.
Mwanadamu yoyote hapa duniani, hata angekuwa mfalme, hata angekuwa nani, kuna kifungo fulani kwenye maisha kinakuwepo, na usipochukua hatua kali ya damu ya Yesu, kile kifungo hata kama umeokoka kitakuendesha, kitakutumikisha, kinakutumikisha. Narudia tena, hapa duniani mwanadamu yoyote, awe mfalme, awe askofu, awe mtu yoyote, awe mchungaji, kuna kifungo huwa kinamfuatilia. Asipoachilia nguvu ya Mungu, kile kifungo kitaanza kumtumikisha pamoja na heshima zote zile. Dawa yake ni kuita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu itafungua kila kifungo, itamfungua kila mwanadamu aliyefungwa, atafunguliwa. Jioni ya leo natangaza kufunguliwa kila mtoto wa Mungu, kila mwana maombi, kila kifungo Iondoke na wewe. Nguvu hii iende kwenye chumba chako unacholala. Nguvu hii unapotembea, tembee pamoja naye. Nguvu hii ulionayo hapa, naomba iende kwenye ofisi yako uliyoajiriwa. Nguvu hii ulionayo, naomba kesho iende kwenye duka lako. Nguvu ulionayo hii, naomba iende kwenye biashara yako, iende kwenye biashara yako. Nguvu hii ulionayo hii iende kwenye nyumba yako. Nguvu ulionayo hii funika mwili wako. Nguvu ulionayo hii kusukume kuomba na kuugua sana. Nguvu hii ulionayo iliyoko mahali hapa, usione nguvu sio ya kufurahia. Inataka watu waibebe waondoke nayo, wakatende kazi, ikaweke huru, ikawafungue, ikaleta uponyaji, ikaweke huru. Kuna vitu ambavyo hujavijua tu wewe, vimekuzuia sana, vimekuchelewesha sana miaka mingi, lakini mwaka huu vitaachiwa, vitaachiwa, vinakuachia katika jina la Yesu,
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nyosha mkono mmoja mbele za Bwana. Sema, ee Bwana Yesu, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya wiki hili.
Ee Bwana Yesu, shukuru Bwana kwa ajili ya wiki hii.
Tunaamini Bwana unatutengeneza, unatusafisha, unatuponya, unatuimarisha, unatutakasa.
Naamini Bwana unatutengeneza, unatusafisha, unatuponya, unatuimarisha, unatutakasa, utasababisha maombi yetu ya miaka mingi ambayo hayajajibiwa
Utasababisha maombi yetu ya miaka mingi ambayo hayajajibiwa
Yatajibiwa, yatajibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Msaada mingi ambayo tumepokea miaka mingi tutapokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
misaada mingi ambayo miaka mingi tutapokea
Sema napokea, omba pale ulipo tena. Riba za baraba kashi. Tunapokea Baba kwa toba hii, na kesho tutaendelea, na Ijumaa tutaendelea, Jumapili tutaendelea, kwa mkono wako Baba, kwa uwezo wako Baba, Bwana wa majeshi, mwaka huu Baba, kawe wa kwetu Baba, kawe wa kubarikiwa, kawe wa kuponywa, kawe wa kuinuliwa, kawe wa kutukuzwa kwa matendo makubwa katika jina la Yesu. Sante Baba Mungu shemlele, tuko mbele zako. Sante Roho wa Bwana,
Asante Roho Bwana, katika jina la Yesu. Asante Yesu. Tunaenda kuahirisha, tutakwenda kutoa sadaka na tutakuwa tukiahirisha ibada. Kesho tuwahi mapema kama ilivyotangazia, tutakuwa na ibada ya aina yake tena kwa ajili ya huduma nyingine ambayo atakuwepo. Leo haijawezekana, lakini Mungu ilipendeza kwamba tuweze kuwa na huduma hii. Wakati mwingine tunapanga kwa akili zetu, lakini Mungu anapanga ratiba za kwake. Anachotaka lazima tukiheshimu. Rika saka bakashi. Naenda kuomba sasa. Baba, nakushukuru kwamba unalijali kanisa hili. Kanisa hili Mungu liko mahali hapa. Siliache bila kutimia ahadi zako kwenye maandiko, ahadi zote zilizotimia kwenye Agano la Kale na Agano Jipya. Naomba zikatimie ndani ya kanisa hili tukiwepo hai, tukazione kwa macho yetu kabisa Baba. Kanisa hili ulilinde, uliponye, uliinue, ulitumie kwa mambo makubwa kupitia mkono wako ulio kupitia mtumishi wako. Tunakushukuru kwa utakaso, tunaendelea wiki hii. Tusaidie kujitakasa na kutembea katika uwepo wako. Ponya maombi yao, tutie nguvu. Ondoa uchovu katika mwili, weka mzigo na msukumo wa kuomba sana, kuongozwa na Roho Mtakatifu, ili kwamba Mungu pewe mzigo mpaka tumepokea majibu tunayohitaji kupitia mkono wako hodari. Wakati wa Mungu tunaenda kutoa sadaka. Leo ni siku ya ibada ya sadaka, lakini pia tumekuwa tukitoa sadaka kila wakati kwa ajili ya Bwana majeshi. Yale matumizi ambayo tungekunywa chai na tungekula chakula mchana, tunakupa wewe Bwana kwa sadaka kila siku. Hata hivi leo Mungu tunaenda kutoa hiyo sadaka. Naomba ukambariki kila mtoto wako, akaende na nguvu zako na uwepo wako na upako na mafuta ya Roho Mtakatifu. Endelea kusema naye mambo makubwa ya kumlinda na kumponya. Kwa sadaka hii sikia maombi yako kama vile Kornelio alivyoomba Bwana wa majeshi na kutoa sadaka, maombi yake yakafika mbele zako. Yafike mbele zako maombi yetu. Mungu, najua maombi haya yako mbele zako, unayajua na unayafahamu. Mungu wa uzima, tunapoondoka tuma malaika katika kila njia tutakayopita, tuma malaika katika nyumba zetu wakafanye kituo, tuma malaika ya Bwana majeshi. Mungu, kesho yetu iponye. Kesho tutaenda tuwai mapema hapa, wengine na mapema saa 9. Roho Bwana akatembea kutuhudumia kupitia mkono wako hodari. Baba, katika jina la Yesu nami nasema katika jina la Yesu,
pokea sifa, pokea utukufu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo hai.
Shangilia Bwana kwa hilo. Basi kana uwepo huo na upako huo, Roho Bwana atakuwa akituhudumia. Tutakuwa tukitoa sadaka na nenda na amani ya Bwana.